Wale Waislamu kukaa tu inshallah inshallah inshallah, namna gani bwana? Lazima kufanya kazi bwana, hatuwezi kukaa tu hivi hivi. Uchumi umezungumzwa sehemu chungu ndani ya Qur'ani, Mtume ameubainisha, masahaba wameueleza sana, kina mama wameshiriki sana katika uchumi. Mama Khadija alikuwa anafanya biashara kwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamtuma, anakwenda Syria, anakwenda wapi? Biashara. Sasa sisi tufanyeni biashara, tuanzisheni kila fursa, kila jambo linawezekana. Alafu hakuna kazi duni. Unajua zamani hapa tulikuwa tunakaa, wakina mama watengeneza mandazi wanaonekana duni. Baba yule mama anatengeneza mandazi, kwa maana kwamba ni mtu duni sana, ndio maana anatengeneza mandazi. Anaonekana bora ni yule ambaye kaajiriwa. Yalikuwa mambo ya zamani kabisa, watu hawafahamu kitu kinachoendelea. Sasa akiuza mandazi atapata nini? Si atapata pesa? Na wewe unayepata mshahara utapata nini? Si pesa na huku pesa, tatizo nini? Tatizo ni nini? Kina mama watengeneza mandazi, watengeneza nini? Mimi siku zote nawahimiza wakina mama, jamani, tengenezeni hata mandazi ya nazi. Maana yale mandazi ya kuvuta hutapata mtu, lakini mandazi ya nazi tapatikana watu watanunua mandazi, watafanyaje? Kujifunza upishi. Hata wanaume wataka kujifunza upishi. Mimi kwetu, nyumbani kwetu, babangu alikuwa mpishi, ni shekhe, lakini anapika sana. Mamangu usiseme balaa, akipika wali wewe ucheze mpira unachezea hapo hapo, hutaki kwenda mahali popote, kwa mambo yanayosikika kule ndani jikoni. Mamangu, mama zangu wote balaa, dada zangu balaa. Mimi mwenyewe mpishi pia napika sana. Naweza nikapika maandazi hapo ukashangaa. Sasa tufanyeni kazi tupate uchumi, tuendeleze Uislamu. Watoto wataka kusoma, hawezi kusoma hivi hivi. Siku hizi kila jambo pesa. Halafu na jambo ambalo limo ndani ya kitabu chetu hicho cha maadili, kuna nafasi tusipoiziba watoto wataharibika zaidi. Ikiwa sisi uchumi wetu ni mbaya, watalazimika kutafuta uchumi katika njia ipi? Watatafuta uchumi kupitia njia ipi? Watatafuta uchumi kupitia njia yoyote ile. Na kama watatafuta uchumi kupitia njia yoyote, ndio watakuja kutokea mambo yanaonekana mengine yasiyofaa. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo, na tujalie Mwenyezi Mungu atufanye sisi ni watu wa maendeleo na kutengeneza ile ghasilu mukh wanaita, kuosha ubongo wetu. Kwa yani sisi kuondoka katika hali ya fikra duni kwenda katika fikra nyingine za kimaendeleo, fikra za kiuchumi, maendeleo, kusoma. Ilmu inasomwa saa zote tu, hakuna cha uzee wala nini. Wazee, msione nyinyi hamwezi kusoma ilmu, mnasoma. Maana mna mtindo nyinyi, ukishafika mzee sana mnasoma nini tena? Wakati umefika. Si ndio hata ile swala ujue namna kuswali. Inawezekana unaswali kumbe huna swala maskini. Hujui. Sasa na yule imamu yule anaswalisha afu mguu mmoja kauamsha juu hivi. Amesimama na mguu mmoja kama kibwengo. Mwanachuoni aliyefika pale akauliza baadaye, mbona nilimwona yule imamu anaswali mguu huko kauamsha, mimi sikuswali, sikumfuata yule. Ba wewe uelewi bwana. Yule ameamsha mguu kwa sababu ulikuwa ule mguu umekanyaga najisi. Sasa haumo ndani ya swala mguu ule. Jahali, ujinga huo. Basi Mwenyezi Mungu ajalie taasisi yetu ya Taawanu iendelee kusaidia, iendelee kutoa elimu kama hii. Na mimi nisisitize kwamba mkoa wa Dar es Salaam una watu wengi sana. Mkoa wa Dar es Salaam una kina mama wengi sana. Mkoa wa Dar es Salaam unahitaji kusaidiwa. Msaidie Sheikh Walid na mashekhe wake wa wilaya na kata. Kuna kata ngapi? Kata unasikia kivumbi hicho? Kata 102. Ni nyingi mno. Basi angalau ukitoa masomo kama haya, mwite tu Sheikh Muhammad Hassan, mimi najua huyu mwepesi. Atapanda ndege, atakuja, wataendelea kushirikiana na watu wengine, tupate ilmu kwa kina mama zetu hawa, tuweze kupata mafanikio katika Uislamu wetu. Ule Uislamu, natoa wasia, ule Uislamu wa kukaa tu hivi hakuna ule. Ule haukutajwa ule ni mpango wa watu tu wamefanya. Lakini Uislamu ni wa kushughulika na kazi, kushughulika na kila kitu. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Inshallah, kwa haya aliyozungumza machache, Nataka nizungumze kama dakika 10 hivi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana.